Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Izzati wal Jalal. Wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi khairi al. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea katika tafsiri al-Quran, tafsiri ya Quran, na leo tuko katika surati al-Mulk, aya za mwisho mwisho kabisa. Allah anasema kumwambia mtume wake Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, uwaambie, araaitum, mnaonaje nyinyi, in asbaha maukum ghaura, pindi yatakapopambaukiwa maji yenu ghauran, ni yenye kuzama katika ardhi. Mmeamka asubuhi, sehemu zile ambazo mmezoea kuonekana maji, Allah ameamua ayakaushe. Watu wanaamka asubuhi, bahari zote zimekauka, mito yote mikubwa imekauka, maziwa yote makubwa makubwa yamekauka, na visima vyote vya zamani ambavyo watu wamezoea kupata maji vimekauka, na vidimbwi vyote vimekauka. Allah anasema faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayekuleteeni maji yenye kuonekana? Kama Allah ameamua siku awaonyeshe watu wake uwezo wake, kumekucha asubuhi, wanataka kuyatafuta maji kwa mahitaji yao. Kama ilivyokuwa mwanadamu hawezi kuishi bila kuyahitajia maji, lazima katika uhai wake ayahitajie maji kwa kunywa, kwa kupika, kwa kufua na kuendeshea maisha mbalimbali. Wanaamka watu asubuhi, kila sehemu hakuna maji, Allah ameamua ayazamishe katika ardhi. Wanatumbukiza mitambo yao kuyataka maji, maji hayapandi. Allah anauliza kwamba faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayekuleteni maji yenye kuonekana? Na hapa Waislamu ndio tuone ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataifa yote makubwa ya wazungu, wa China na watu wengine ambao sisi tunadhania kwamba wao ni mahodari, wao wana teknolojia za juu, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Allah amejalia jambo la kutengeneza maji, hakuna mwanadamu yoyote, hata mataifa yote yakutane, hawawezi kutengeneza qatra, tone moja la maji hawawezi kulitengeneza. Na mwanadamu yoyote ili atengeneze kitu lazima matilio yake achukue vitu ambavyo ameviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama anaambiwa achukue kitu ambacho Mungu hakukitengeneza, basi mwanadamu hana uwezo wa kutengeneza chochote. Hapa ndio ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaonekana. Allah anauliza, ni nani kama Mungu ameamua kuyazamisha ardhini maji yake? Je, kuna mtu mwingine anaweza kuyatoa maji akawa yanaonekana? Jawabu ni kwamba hakuna. Kwa ndugu zangu, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi hatuna uwezo wowote wa kuweza kuumba hata katrata, hata tone moja la maji.